Karibu katika msimu wa 15 wa Shamba Shape Up.
Karibu katika msimu wa 15 wa Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Mabibi na mabwana, Tony, karibu.
Mbele yenu ni na Carol. Karibuni.
Mimi napenda utani,
Nami napenda elimu, ni kuboresha mashamba yenu.
lakini cha muhimu, karibu.
Ni asante.
Eh?
Asante.
Karibu
Lakini Tony usumbua. Karibu.
kwa Shamba Shape Up.
Wiki hii tuko Rongai katika kaunti ya Nakuru.
Kwa jina ni Griffin Kipkoskei Kogei, mimi ni mkulima. Haswa tunafanya ukulima wa maziwa, dairy production. Ukulima huu nimefanya kwa miaka 7 kwa sasa. Nilianza kitambo, ingawa sikuwa najua kuwa nimo ndani, kwa sababu nilikuwa nachunga na kulisha mifugo wa babu. Kuanzia hapo nikajiunga na chuo kikuu cha Maseno nikafanya animal science. Kuanzia hapo nikafanya kazi kwa shamba moja ambalo lilikuwa na mifugo wengi kadri ya 600, na hilo lilinitia moyo. Pale nyumbani nilikuwa nimeacha ng'ombe watatu. Nikasema nikienda niweze kufanya kazi nzuri ningeweza kufanya zaidi. Ndio maana nikarudi nyumbani nikaanzisha na nikaendeleza huo ufugaji.
Hodi.
Hodi!
Karibu, karibuni huku, karibuni.
Karibu. Wenye boma mpo?
Tupo, tupo, tupo.
Tupo.
Yes.
Griffin na Edith, tumefurahi sana kuwa hapa.
Karibuni hapa kwa shamba.
Asante sana.
Sawa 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 sawa.
Sasa hapa Kirobon, Edith, munafanya nini?
Tunafuga ng'ombe, kuku, kwa kuku.
Huwa unafanya nini? Kwa kuku?
Yeah.
Umefuga kuku muda gani?
Miaka 3.
Bwana Griffin, nikitupa macho yangu naona wewe bila shaka unapenda mambo ya ng'ombe.
Ng'ombe. Mimi kwangu ng'ombe sana.
Na kuna changamoto huko
Tuko na magonjwa.
gani ambayo inakusumbua sana?
Magonjwa, tuko na mastitis na ugonjwa wa baridi pneumonia.
Tumekuja na wataalam ambapo tutafanya kazi tukuongezee maarifa, tuhakikisha kwamba utakuwa
Shaped up. Anaitwa nani Toto?
Anaitwa Blessing.
Tony, wewe unaona kama hapo nini nakwambia?
Tunaleta baraka hapa.
Bas.
Hata si wenyewe tutabarikiwa.
Kabisa.
Wote tubarikiwe.
Tusipoteze muda, wacha tunarudi, sawa?
Asante.
Haya, sasa tuonane baadaye.
Haya. Haya.
Watunze wakiwa wachanga na wakishakomaa pia watakusaidia. Sizungumzii kuhusu watoto wako, nazungumzia kuhusu ndama na mori. Griffin na Edith wana ng'ombe wanaozalisha sana. Je, ni kipi wanachoweza kuboresha ili kuhakikisha kwamba ng'ombe watakaokuja watafuata hatua hii? Tuko na Festus B kutoka CKL Africa, yuko hapa kutufunza zaidi.
Griffin, nimeona unafanya kazi mzuri. Wewe ni mmoja wa wale wakulima ambao wanajua kenye wanafanya katika ukulima wa ng'ombe, na pia mahali nimeona kuna upungufu kidogo ni kwa ndama.
Mkulima wetu Bwana Griffin, changamoto kubwa na ng'ombe zako.
Ndama changamoto kubwa ni magonjwa, kuna pneumonia na kuna ugonjwa wa kuharisha. Unapata ndama tunapoteza ndama wengi.
Pole pole kwa hayo.
Ndio.
Najua bila shaka umekagua na ukajionea vile hapa kuko.
Nyumba ya ndama iko na unyevu. Unyevu pia inaleta ugonjwa ambao inaitwa pneumonia. Ndama anaweza kufa kama kuna pneumonia. Pia nimeona aina bakuli la maji, pia bakuli la chakula.
Wheelbarrow kwa ajili ya sehemu ya kulishia. Kamau tayari anafanya kazi, anatengeneza sehemu bora ya kulishia ambayo mkulima yeyote anaweza kutengeneza shambani kwake kwa urahisi. Hebu tuelezee vile ulimtunza ndama wako wakati alipozaliwa.
Ndama anapozaliwa kama anaweza kunyonya mwenyewe na muache na mama yake kwa siku 2. Na hakikisha kuwa amepata ile maziwa ya kwanza inaitwa colostrum.
Aha.
Lishe ya ndama inaanza kwa kuchagua ndume mzuri kwa ng'ombe wako, ndio uweze kupata ndama mzuri mwenye atakuwa kwa haraka na atakupea maziwa siku za usoni.
Ndama atakapozaliwa masaa 2 after ng'ombe amezaliwa, hakikisha kwamba umepea ile maziwa ya kwanza inaitwa colostrum. Colostrum inaimarisha afya ya ndama, inamsaidia akuwe na good immunity, iko na nguvu yenye inamsaidia ndama akue kwa haraka. Unampea maziwa ya kwanza kwa siku 3.
Hakikisha kwamba ndama anapata colostrum ndani ya masaa 2 ya mwanzo wa uhai wake. Mpe colostrum kwa siku 3.
Siku ya 4 ndio unabadilisha colostrum, unapea maziwa ambayo inaitwa Trillic. Trillic ni maziwa badala, milk replacer.
Siku ya 4 mtambulishe ndama Trilk, mbadala wa maziwa. Kuandaa Trilk, changanya lita 1 ya maji baridi kwenye mililita 750 za maji moto. Kisha ongeza gramu 250 za Trilk na koroga vizuri.
So mtaalamu wetu, unaweza nitofautishaje umuhimu wa trail?
Umuhimu wa kutumia Trilk, iko na nutrients level iko constant kutoka yenye unaanza kumpea ndama from the 4th day mpaka ile siku yenye utaachisha yeye kwa maziwa. Trilk pia iko na energy ndio aweze kuweka uzito kwa haraka ndio tuweze kutoa yeye kwa maziwa. Trilk pia haina mafuta. Najua mafuta kwa maziwa ina cause diarrhea. Alafu ina cause hiyo scouring. Kuhara kwa ndama inadharisha maisha yake na unaweza kupoteza huyo ndama akihara sana. Unapea ndama lita 2 asubuhi na lita 2 jioni kwa mwezi wa kwanza.
Mpe lita 4 za Trilk kwa siku kwenye mwezi mmoja wa kwanza, lita 2 asubuhi na lita 2 jioni. Katika mwezi wa pili ongeza ziwe lita 6 kwa siku, lita 2 asubuhi, lita 2 mchana na lita 2 jioni. Kwenye mwezi wa tatu anza kupunguza, wape lita 5 kwa siku katika wiki ya kwanza, lita 4 katika wiki ya pili, lita 3 katika wiki ya tatu, kisha lita 2 katika wiki ya 4. Bwana mtaalamu, maji kwa ndama yanafaa kupewa namna gani?
Nafaa upee asilimia 10 ya uzito wa ndama. For example, ndama amezaliwa akiwa na uzito wa 40 kilos. Maji unastahili usipitishe lita 4 kwa siku. Wakati unalisha ndama asubuhi, kaa kama 1 hour, unakuja unapea maji ndio ndama aweze kutofautisha maji na maziwa. Siku ya 4 una introduce hay, unachanganya pia na nyasi, chakula ambayo inaitwa Napier grass.
Ni muda upi mwafaka wa kuanzisha silage kwa ndama?
The 6 months and below, hiyo tumbo ambayo inaitwa rumen bado iko underdeveloped. So tunastahili tunapea silage from 6 months and above, wakati tumbo at least tumetengeneza vizuri. Pia ndama unafaa umwanzishie pellets kutoka siku ya 4, mkono moja ya pellets, unaongeza pellets mpaka uhakikishe at the end of 2 months ndama wako ako na uwezo ya kukula pellets ya 2 kilos. Siku ya 4 una introduce chumvi ambayo inaitwa CKL Extra Legend, inamsaidia akuwe na good immunity.
Tambulisha CKL Extra Legend kuanzia siku ya 4. Mpe vijiko 3 vya chakula kwa siku katika mwezi wa kwanza. Alafu endelea kuongeza kwa kijiko kimoja hadi miezi 5. Hivyo mwezi wa pili mpe vijiko 4 vya chakula kwa siku. Mwezi wa tatu vijiko 5 vya chakula kwa siku. Mwezi wa 4 vijiko 6 vya chakula kwa siku na mwezi wa 5 vijiko 7 vya chakula kwa siku.
CKL Extra Legend pia inamsaidia kutengeneza tumbo ambayo inaitwa rumen, ndio tuweze kutoa yeye kwa maziwa mapema, ndio aweze depend na chakula ambayo ni solid, ndio upate muda mrefu wa kufanya kilimo biashara, uuze maziwa. CKL Extra Legend pia iko na Lipidol. Lipidol iko na nguvu na inamsaidia ndama kuongeza uzito ndio aweze early service kwa huyu ndama wetu.
Kumbuka, lisha kiganja cha pellets, hay, nepia iliyokatakatwa, mchanganyiko wa CKL Extra Legend kuanzia siku ya 4. Lisha silage kuanzia tu mwezi wa 6. Hii itawapa mwanzo mzuri. Haya basi, mimi naona tuko na kazi nyingi sana za kufanya. Bwana Griffin, uko tayari?
Niko tayari.
Kamau bado anaongeza sehemu za malisho, lakini kuna mengi ya kufanywa. Ndama wanaishi kwenye mazingira ya matope ambayo sio mazuri kwa afya yao na ukuaji. Hivyo ni muda wa kufanya ukarabati.
Kudumisha usafi ni jambo muhimu sana wakati unapofuga ng'ombe wa maziwa, kwa Sababu inazuia magonjwa. Utadumishaje usafi katika zizi kubwa la ng'ombe kama hili bila kutumia maji mengi? Teknolojia. Tumemuita Elikana Mwamunga kutoka STIHL, wazalishaji wa vifaa vya kurahisisha kazi za mikono vinavyotumika kwenye kilimo, kazi za misitu, uboreshaji wa mandhari, usafi na katika ujenzi. Yuko hapa kuona ni kipi anachoweza kufanya ili kusaidia banda liwe safi. Ha, Griffin, umesema wewe mambo yako ile unashughulikia kabisa kabisa na roho yako yote ni ng'ombe.
Yes. Ng'ombe.
Sasa ulikuwa umesema kuna changamoto ambazo ulikuwa nazo na ng'ombe wako, si ndio?
Changamoto ambayo inahusiana na mahali penye wanakaa ni magonjwa.
Magonjwa.
Na ugonjwa mmoja sugu, mastitis. Kuosha, huwa tunajaribu kuosha, but tunaosha tu na maji, labda ufagio peke yake.
Naam.
Changamoto zipo kwa sababu ukiangalia hii sheda kuna mahali zile madoadoa sugu ambazo hajaweza kutoa na ile brush na maji jinsi anavyosema.
Naam.
Lakini nimemletea mashine ambayo leo tutatatua hiyo changamoto, kwa maana hizi madoadoa sugu Karo leo nitazitoa.
Kama huwa wanaosha na ni watu ambao wako na misuli, wana nguvu na wanasugua vizuri na hazitoki.
Nitaondoa hii.
Umesikia hii ni ya miaka 7. Elkana, itatoka.
Nitaondoa hata ingekuwa ya miaka 20.
Hii ni mswaki.
Mswaki.
Kazi kwako, tueleze basi.
Haya, mashini hii nzuri sana. Mashini hii ni ya steel yenyewe.
Naam.
Naita mashini ya pressure. Linaosha hata sakafu ama zizi kama hili la ng'ombe bila changamoto yoyote. Haina mambo mingi sana. Mkono huu wake ambao wanaita lance kwa kimombo haihitaji tool yoyote kufungua, unatawanisha tu rahisi. Unaona? Haina utaalamu wowote. Unaona? Alafu imeundwa na plastiki. Tumezingatia sana sana mambo ya safety.
Naam.
Alafu ukiangalia hii handle yake rahisi pia kushika. Haya, ukiangalia pia kuweka kwa hii pressure hose ni rahisi. Haihitaji ujanja mingi, haihitaji tool yoyote, unafinya unaondoa.
Hii ndio ile inaleta maji.
Hii ndio hiyo inaleta maji. Tunaita high pressure hose.
Naam.
Ukiangalia hii iko na mahali yake ya kuweka hose. Ndio maana hii hose ukienda nayo mita 10 mrefu hii unairudisha tu haraka bila Haitatosha, iko sawa hii.
Kwa hivyo Elkana, hii itatosha hizi hizi.
Hata unaweza weka mashine mahali pamoja unazunguka nayo huko. Mkono huu unakusaidia huko wa kupandisha juu na chini, adjustable. Inakusaidia kwa usafiri. Ukiangalia hapa iko na compartment ya storage hapa ya kuweka nyaya yake ya kuleta umeme bila kuharibu. Haya, ukija hapa mbele kuna pressure gauge. Una monitor ile pressure mahali jinsi hivyo. Ikiwa chini kidogo unajua either uta adjust na knob ya pressure iko hapa chini. Haya, hii knob ya kwanza hapa ni ya on off.
Ya kuwasha na kuzima.
Na kuwasha na kuzima.
Naam.
Pande hii inaitwa metering gauge ya sabuni kwa sababu mashini hii hapa nyuma iko na tangi ya sabuni. Ama saa nyingine akitaka ku disinfect pia anaweza weka dawa yake hapa na akanyunyiza nayo.
Naam.
Nozo tuko nazo aina mbili. Ya kwanza ni hii ya kawaida inatoa mosho tu wa kawaida. Alafu tuko na ingine hapa ile ya kutoa madoadoa sugu zaidi.
Naam.
Hii ina nguvu zaidi, pressure yake ni kali zaidi. So kama ile madoadoa yatakosa kutolewa na hii, bandika hii.
Hii ni sure bet.
Hii ni sure bet.
Naona chombo hapa kingine.
Huyu mjomba kwa kimombo tunamuita surface cleaner. Sasa ni kama brush tu zile unatumia, lakini hii inatembezwa na mashini.
Naam.
So ukienda ukisugua ni rahisi sana. Kwa sababu umeniambia uko na shida ya mastitis ambayo inaletwa sana sana na kutosafisha vizuri.
Naitembeza.
Ukiwa na vitu kama hizi inakusaidia kabisa kupata 100% cleaning katika zile mats ng'ombe wanalalia.
Na sasa Elkana, kama inatumia umeme, si itagharimu pesa nyingi sana. Hebu ngoja kidogo. Wakati unapofanya hii kazi ya usafi hapa, wewe unaandika watu kama wangapi?
Naandika watu 4. Shilingi 250 kwa siku.
Kwa hivyo watu wanne ni kama kadi kama 1,000 hivi.
1000.
Aha. Sasa kama atakuwa anatumia umeme, ana uhakika kwamba atakuwa anaokoa pesa?
Sana. Kwa sababu hii mashini ni ya kilowati 3 peke yake. Units 3 mpaka 5 kwa siku.
Haikuli sana.
Haikunywi sana.
Mashini iko hapa. Ikiharibika je?
Ikiharibika, so tuko na dealers kila mahali nchini Kenya. Wote wanauza products zetu za steel. Yes.
Wauzaji wako katika miji yote mikuu. Wakati mtu anaenda kununua kitu, kuna ile kitu lazima uulize ile.
Aha, warranty.
Yes.
Mashini zetu zote ziko na warranty ya mwaka moja. Yes.
Usafi wa kina wa banda unaendelea ili kuhakikisha sehemu za kulala ni safi kuliko zilivyokuwa hapo awali. Mke wa Griffin, Edith, anafurahia mashine ya kuoshea ya presha, rahisi sana kutumia. Zimepita nyakati ambazo kusafisha banda la ng'ombe ilikuwa tu ni kazi ya wanaume shupavu.
Banda linaonekana kama jipya. Sasa tunaweza kuaga ugonjwa wa mastitis. Kifuatacho baada ya mapumziko, maigizo katika Shamba ni Biz.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Katika kipande hiki ni dozi mara mbili ya kipindi chetu cha Shamba ni Biz. Wakati huo huo, katika shamba la Griffin na Edith, ukarabati kwenye banda la ndama bado unaendelea. Matope hakuna tena. Ndama pia watahitaji mahali pakubwa pa kulishia. Kinachofuata ni kuweka simiti kwenye sakafu ili kuwe salama kwa ndama kutembea tembea.
Yaani, kwa sababu uliweka pikipiki yako kama dhamana ili niweze kupata mkopo, sasa unanifanya kuwa mtumwa wako. Kila hatua ya biashara lazima niripoti kwako.
Hatua unazochukua zaniathiri pia, Flo. Hiyo pikipiki ndio inalipia mahitaji yote ya biashara na pia mahitaji ya nyumba hii. Sipolipa mkopo na pikipiki kuchukuliwa na benki, basi kila kitu kitasambaratika.
Unaona sasa? Unaendelea kunihukumu tu kwa hilo.
Sikuhukumu kwa chochote na kwambia kwa mambo yalivyo. Kukosa subira kwako maishani kutatuingiza kwenye matatizo.
Ninakosa subra. Unataka nikae tu hapa nikisubiri familia yako iendelee kunihukumu?
Nyinyi, ni nini? Kunaendelea nini hapa? Eish! Nyie mna nini? Hebu kwanza nikinge uso wangu hapa, huenda mnarusha na sufuria na kadhalika. Nipishe. Mna nini nyinyi?
Shix, huu sio muda wa mchezo.
Hapana, nadhani nimekuja wakati mwafaka. Hii hasira iliyopo hapa inafaa kupungua kidogo. Kama sijakosea, kwenye sehemu ya mafunzo ya kilimo kulikuwa na mshauri, sio? Kwa hivyo nyote wawili, tafadhali, ninawaomba. Mnaweza kwenda huko na muonane na mshauri huyo ili aweze kuwapa mwongozo mzuri wa kuendesha biashara kama mume na mke kabla hamjajipata kwa mshauri wa masuala ya ndoa. Wajua Junior ni mdogo sana kuchagua atakana nani wakati wa likizo. Na mahusiano yenu ni mazuri, msiache kiburi kiharibu ndoa yenu. Si ndio? Mama wa nyumba, wapi chai ya mleta amani kama asante?
Usia nitakaowapa leo hii ni huu hapa, na najua watu wengi hawapendi kusikia hili. Ni kufungua akaunti ya pamoja ya kibiashara ambapo kila mmoja wenu atakuwa na mamlaka sawa na hakuna yeyote anayeweza kutoa hela bila idhini ya mwingine. Hii itasaidia sana kuondoa ule wasiwasi ambao Johnny anahisi muda huu kuhusu mkopo wa benki. Na hili litawasaidia kujadiliana masuala ya kibiashara kwa pamoja kabla ya kufanya maamuzi. Sawa?
Nalipenda wazo hilo.
Mimi pia.
Pia ningewashauri mpate kujadiliana na kuelewana kwamba asilimia ngapi ya hela mnayopata kutoka kwa biashara itawekezwa tena kwenye biashara. Asilimia ngapi itaelekezwa kwa mahitaji ya familia na asilimia ngapi itawekwa kwenye mfuko wa akiba. Naamini kama mnavyojua, kilimo ni biashara isiyotabirika. Na hivyo itakuwa vyema sana kwenu mpate kuwa na akiba ya hela mtakayoweza kutumia endapo hitaji la hela linatokea. Sawa sawa? Njia mwafaka itakayowasaidia kuweka akiba nzuri ni kuzingatia jinsi pesa zinavyoingia na kutoka. Mnaweza kufuatilia hili mara kwa mara. Mara nyingi huwa nashauri mfuatilie kila siku. Hii itaweza kuwaonyesha vizuri kuhusu mwelekeo wa biashara yenu, na ikiwa kutakuwepo na changamoto zozote, mtazitatua kabla hazijakuwa shida kubwa. Sawa?
Hiyo ni kweli kabisa.
Jambo la mwisho na wasihi, msemezane. Najua sio rahisi kuendesha biashara na mpenzi wako, lakini ninaamini kuwa ni jambo la kuridhisha zaidi ambalo mnafanya kwa pamoja. Lakini lazima muwe na uwazi wa kusemezana. Msiweke jama hapo. Mkumbuke kuelewana na kupeana nafasi, kwa sababu hamna binadamu mkamilifu.
Aya, sawa. Tumefika salama. Safi. Kwa hiyo umekuwa ukipata maneno ya hekima kama hayo muda wote umekuwa ukienda hapo? Ungenijuza mapema nami ningejiunga nawe kitambo sana.
Siku zote nimekuwa nikikuambia ninachojifunza, mbona hukunifuata basi?
Sina sababu. Namaanisha sisi wanaume tuna changamoto zetu, lakini hatufai kuwa na vijisababu kwa kukosa kujielimisha kila wakati.
Kweli kabisa. Sasa unafaa kubadilika.
Muone huyu.
Naomba unisaidie na mtoto na hizi begi.
Sawa. Sawa sawa.
Nataka kwenda kuchukua spinach kwa ajili ya chamcha.
Du. Nipe begi. Sawa. Buje buje. Buje buje.
Kuna nini? Ni nini kinaendelea? Jamani, mimea yangu imekumbwa na nini? Hii mimea ina nini jamani?
Hey, tulia, tulia, vuta pumzi. Vuta pumzi, sawa? Kila kitu kipo sawa?
Nimepata ndoto kuwa tumepoteza mazao yetu.
Haya, tulia. Hatutapoteza mazao yetu yote, sawa?
Lakini una uhakika gani? Mimea yote imevamiwa na wadudu.
Najua hilo, lakini sio kwa kiasi kikubwa. Nimeandaa kiamsha kinywa. Utahisi vizuri baada ya kutia kitu tumboni. Karibu. Yeah. Uji uliovimbishwa kama unavyopenda tu.
Sielewi unatoa wapi hamu ya kula kiasi hicho, ukifahamu vizuri huenda tutapoteza mazao yetu.
Flo, hatutapoteza mazao yetu yote. Sikia. Mimea huvamiwa na wadudu wakati mwingi. Hii itapita tu.
Haitapita. Mimea yetu inavamiwa na wadudu kila siku sasa. Ikiendelea tutajipata tumepoteza kila kitu.
Flo, naomba unywe uji wako.
Sihisi njaa.
Naenda kukuletea mandazi. Najua utapata hamu ya kula ukiyaona. Nachukua magwanda yangu.
Ah, Johnny.
Sasa
Poa.
naomba unipe mandazi mawili eh?
Ai, mbona unakaa huna furaha? Unapaswa kuwa mchangamfu kwa sababu mambo yanawaendea vizuri wewe na Flo.
Wewe ni mkulima. Naomba kukuuliza. Mimea yako ishawahi kuvamiwa na wadudu? Uliweza kudhibiti vipi hilo? Spinach zetu zimevamiwa na wadudu na Flo hana amani kabisa.
Sasa ushauri wangu kwako ni uvute pumzi na umwambie Flo afanye vivyo hivyo, kwa sababu nyie wawili mna bahati. Jumuiya ya wakulima imemwalika mgeni maalum sana kutoka kituo cha huduma ya wakulima eneo hili. Anakuja kwa mkutano na wakulima wote wa eneo hili.
Kuna jumuiya ya wakulima wa eneo hili?
Jumuiya ipo, hatukuwaalika kwa sababu hatukudhania mtatia ukulima maanani. Lakini sasa naona mmeamua kufanya kilimo biashara kikamilifu. Kwa hivyo nawaalika uje ukumbini mchana wa leo na utapata kuwaona washauri na wakulima wengine. Unaweza kuwauliza maswali yote ulionayo.
Vizuri sana. Bila shaka nitamwambia Flo kuhusu hilo.
Ndiyo, tafadhali msikose kuja. Kuwa kwenye jumuiya ya wakulima ina manufaa.
Inaturahisishia kazi zetu na pia inatusaidia kukabiliana na changamoto zote za kila msimu wa kilimo. Sawa?
Sawa.
Haya.
Asante.
Sawa. Usisahau. Haya, karibu sana.
Siwezi.
Poleni sana kwa kukumbwa na uvamizi wa wadudu. Kwa sasa, kile tutakachofanya, tutatumia dawa zilizopendekezwa ili tuweze kuwadhibiti wadudu hawa kutosambaa. Mnaweza kutumia Vermijuice. Ni dawa iliyopendekezwa ya kuua wadudu isiyo na kemikali. Pia nitawashauri mwanze kuvuna. Mazao yote yaliyo tayari yavunwe. Mvune sasa hivi. Siku zijazo ni bora kuzuia wadudu kuliko kukabiliana nao. Moja ya mambo unayoweza kufanya ni kudumisha afya ya udongo, na unaweza kufanya hivi kwa kutumia samadi na mbolea zitakazofanya mimea kutovamiwa na hawa aina ya wadudu. Jambo lingine la kuzingatia ni kupanda mimea tofauti, kwa sababu hili huharibu maisha ya hawa wadudu. Ikiwa wadudu hawa wanapenda spinach, wakati ujao itakuwa ni bora ukipanda mimea ya aina tofauti kabisa. Kwa mfano viazi, vitunguu,
Maharagwe.
Ndiyo.
Kwa ufupi unamchanganya adui.
Kweli kabisa. Unaweza pia kupanda kwa pamoja mimea inayoleta wadudu wenye manufaa. Natoa mfano wa ladybirds. Ukiwa mkulima asiyejifunza mambo haya, hutaweza kustawi. Hakikisha kuwa unajiunga na jumuiya hizi na uendelee kujifunza kwa kutazama vipindi kama Shamba Shape Up.
Ndio uendelee kujifunza.
Ndiyo. Mpigieni makofi.
Una maoni gani kuhusu kilimo biashara? Je, unafikiri ukulima ni biashara yenye manufaa kwa vijana? A, ndiyo, ikiwa unapata msaada sahihi. B, ndiyo, hadi pale utapata kitu kingine kizuri cha kufanya. Au cha, la, ni ngumu sana. Tungependa kusikia maoni yako. SMS au WhatsApp jibu lako kwa iShamba kwenye nambari 0748 153 120. Au unaweza kujibu maswali yetu kwenye Facebook, TikTok na Instagram kwenye akaunti zetu @ShambaShapeUp. Hadi wiki ijayo, kwa heri.
Kwenye shamba, banda la ndama limekamilika na linavutia. Tunahitaji kuweka hei kwenye sakafu likikauka. Ndama watakuwa na joto na kuepuka homa ya mapafu.
Edith na Griffin, baba na mama ya Blessing.
Kabisa, kuja kwenu imekuwa baraka kabisa, tuweze kupata maziwa mingi na kazi iwe mzuri.
Edith, niliona tulileta teknolojia mpya, nikaona unajaribu jaribu pale mambo ya usafi na kila kitu.
Yes. Nitasaidia sana. Ndio hiyo sana.
Umefurahi?
Haya basi, wacha bana sisi twende tufurahishe wale wakulima wengine.
Sasa kazi yetu imekwisha, tukutane tena kwa kipindi kingine cha
Shamba Shape Up.